Yule mtoto wako ambaye alikuwa haamini wewe kama utapata mafanikio yupo?
Yupo, ndio yule nilikupa namba yake siku ile nikupigie.
Ndio nipa namba yake.
Eh, ndio nakaa naye, si nikwambia.
Ndio naishi naye.
Ndio maana niliposema nikupe namba yako, nikasema anayo ni mpya au anaangalia. Aliniambia amenitumia. Na mimi nikakaa kimya sikumjibu kwa sababu
Alinitumia message nikamrushia. Baada ya kuona vile vipimo alisemaje?
ananihimiza tu. Mfano siku anakuja, mama unakunywa ile dawa? Naambia nakunywa. Hata akitoka akienda kwenye pilika zake, hivi mama unakunywa? Hapa siku za nyuma alinipa madawa mengi, nikamaliza siku 3 sinywi. Nikinywa hata maji natapika. Nikamwambia hizi dawa nilizotoa hospitali zingine natupa. Akasema utupe kwa nini? Nikasema kwa sababu hata maji nikinywa natapika. Kwa hiyo nikaacha kama siku hiyo 3 zote nikatupa, nikaacha mbili tu, nyingine yenye pingili hizi zilizo nani zilizoliwa huko zimetafunwa tafuna, na nyingine ndio na meza. Kwa hiyo nikawa naendelea kama kawaida. Sasa naenda nanikumbusha unakunywa.
Lakini mama, ulisema una miaka mingapi vile? Nakumbuka kama 54.
54.
Kwa nini usiwaambie tu ukweli kuliko wewe ukatupa zile dawa usio wenyewe wananunua gharama
Sasa zinalipiwa.
zinalipiwa na serikali? Mimi ningeshauri serikali lazima inunue dawa kwa niaba ya raia wake, lakini
Lakini si hawatoi bure mpaka ulipie.
ambao mlilipia nyinyi wenyewe za mgongo.
Zile za mgongo, za nani, za kiuno, sio zile zile tunazotumia. Zile tunazotumia ninazo makopo make so nipaga za miezi 6.
Aha.
Bado ni makopo mawili yamejaa na nusu. Make toka nimeanza kutumia ile dawa nikwambia ni sikutumia kabisa hiyo. Zile ninazo, ukiwarudishia wanakubali swali. Nilikuwa nafikiria nazo kuzitupa.
Tatizo hili ulikuwa ulisema una miaka nalo mingapi?
Kama 13.
13.
Sawa, kama 13.
Dawa za Dr. Msigwa umezitumia miezi mingapi?
Kama miezi miwili.
Miezi miwili.
Na bado ile nyingine ya chai ya asubuhi ninayo kidogo.
Unayo?
Nakunywa tu siachi, japo ile ya uji imeisha juzi, lakini ile naendelea kuchemsha tu na kunywa.
Kipimo hichi kinasema mstari uko kwa mbali sana, lakini ni kama negative.
Negative.
Lakini tu inabidi leo Jumanne tupime tena Jumanne nyingine.
Tena Jumanne.
Lakini umefanikiwa sana kwa kweli. Mungu mshukuru Mungu kwa sababu nilivyokuwa na kuona na nilivyokuona leo na hichi kipimo chako, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana. Yaani kwa ugonjwa uliokuwa nao na ulivyoteseka kukufikisha hapa kwa muda wa miezi miwili, aisee, kama umshukuru Mungu ni kumbe wa ajabu sana. Na hii mwambie mtoto wako naye nimtumie.
Mtumie tu, si una namba?
Sikumbuki tatizo na namba nyingi kweli, maana kila mtu ananitumia.
Si alikuambia kwamba mimi ni mama yake na kufanya ulikuta ile message?
Sijajua sasa, maana ni siku nyingi. Wewe ukifika mwambie baba mtumie yule dokta message ya WhatsApp ili anitumie kipimo changu.
Hivi sinayo,
Labda unaweza kumpigia sasa hivi ukamuomba anitumie message, nimtumie sasa hivi.
ninayo kama
Namba yake unayo? Atajifunza. Unajua watu wengi wanapenda
kusema.
kusema na kuwalaumu watu pasipo kumjua yule mtu au kujua kile kitu.
Ye kaona tu kitu kwenye mtandao au sehemu fulani imetangazwa, basi ye hodari wa kutukana, wa kukashifu, wa kupinga, hajui. Lakini huwezi kumlaumu kwa sababu ndio upeo wake ulipo.
Basi nafikiri teti kwanza ni msemaji semaji, lakini mi nafikiri tu alikuwa yani haamini kama kitu hicho kinawezekana, sema haamini.
Sasa bahati nzuri ni mama yake, na ushuhuda huu unatoka, ni vizuri sana akauona, na yule mfadhili wetu yule akiona atafurahi sana. Itabidi naye nimtumie sasa hivi.
068.
Ungeniandikia sehemu nititizama hapa kwenye, chukua karatasi uandike na peni hapa. Na grupu lako la damu ni lipi mama, unalikumbuka?
O positive.
Oh. Na katika magrupu yanaleta shida hili la kwako. Wakati tunafanya research yetu ilikuwa linasumbua kweli kweli.
Sasa ukilinganisha miaka 15 ya dawa ulizokuwa unatumia na miezi miwili ya kukufikisha hapa tulipofika, 13 na miezi miwili ya kukufikisha hapa ulipofika, da, tumeweza bwana.
Miaka 13.
Tumeweza kweli kweli. Alafu maskini kutokana na mazingira ya chakula unavyoishi, tabu, maisha tabu, na kupata nafuu hii.
Kwa kweli yenyewe shida.
Da.
Tabu saa nyingine hata chai usinywe asubuhi.
Mazingira, maki watoto wanajitahidi, maskini hawapati.
Hawapati
Huwezi kuwalaumu.
mpaka unamuonea huruma.
Unamuonea huruma wewe mzazi, na unatakiwa kupewa kiondo, unaona huruma.
Wala sisemi chochote, nakaa kimya tu, kinachopatikana ndio hicho.
Ndio hicho Mungu anakupa.
Mako ukiwa unamkarahisha unasema unachotaka au wanachokuambia madokta, kama vile unamkarahisha na kuona huruma. Kwa mimi kinachokuja tu na
Ndio hicho hicho nakula. Lakini nimefurahi uso wako umeondoka kwenye ile hali ya ugonjwa kabisa kabisa.
umeondoka.
Na wewe ukitizama na
Siku za nyuma nilienda kupima nikapata kilo 52. Wakati nilikuwa nishafikia 45.
45.
Lakini hapa juzi nilipima tena baada ya kumaliza hizi siku natapika, baada ya yale madawa walionipa hospitalini, haya mengine ya kiuno walinipa mengi na nikawa natapika natapika, yani sili wala sijisikia. Nikiona chakula tu, nikichukua maji tu nywe yote naenda kushusha. Basi nikapima tena majuzi nikapatikana na kilo 49, nikasema zimetoka 3, zitarudi kwa sababu hivi nimeviacha, naendelea kumeza vile vingine.
Na kumeza kipindi chote hicho unameza dawa zao, lakini kilo zilikuwa 40.
Zilishawahi kufika mpaka 54. Lakini zinaisha sasa kilichokuja kupruni vidonda vile vya tumbo vilivyokuwa vinanisumbua nikashusha.
Zikashuka. Ndio ikashusha. Lakini swali langu, si ulikuwa unakula zile zile dawa zao?
Nilikuwa nakula na hiki kiuno kimeanza nakula zile dawa. Ndio maana wakasema ukinani utaumia. Nikasema mbona hiki kiuno kimenianza hizi dawa nakunywa. Kwa sasa kwa sababu napata hii dawa sinywi tena. Maana kimenianza mwezi wa 5 hivi nina mwaka. Lakini juzi tu ndio mama alikuwa akinipima mgongo, lakini nikasema yani hata kusimama kutembea hivi na shida ndo. Sasa basi ngoja tukupime kiuno, ndio akagundua kwamba
Yeah. Leo nimefurahi, mimi nimefurahi.
Amina.
Nimefurahi sana sana kwa hali uliokuwa nayo na kipimo kusoma hivi ndani ya miezi miwili kwa grupu O positive. I see. Natakiwa nikajipongeze. Maana natibu watu wengi, lakini kuna wale watu ambao ninawatizama. Kama kuna dada mmoja nilimtibu, yeye tulipambana naye ndani ya miezi 8. Hii damu alikuwa damu yake inakauka.
Ilikuwa inakauka.
Inakauka, anakula hizo dawa zenu, damu inakauka, inakauka. Nilicheza kubadilisha damu yake mpaka nikafikia sehemu ikawa vizuri kabisa, tukaanza kuondoa tatizo. Sasa wewe ulikuwa da mpaka namshawishi yule bibie wa Omani akusaidie. Niliona gharama, maskini hutoweza,
Yaani Mungu tu akubariki.
na dua zenu zinanisaidia sana. Hongera bwana, bado dakika moja nifunge kipimo, lakini kwa imani yako nenda kamshukuru Mungu. Kwa hapa tulipofika kwa miezi miwili kwa tatizo hili,
Amina.